The playlist.
Nandy ni aje?
Poa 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 poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Kizazi eh?
Kizazi.
Eh. Hujawadanganya huko?
Kuwadanganya nini?
Sasa sikudanganye. Wewe umeshadanganywa mara ngapi kwanza?
Mara nyingi sana.
Eh.
Yeah, mara nyingi
Umeshadanganywa sana.
sana.
Kitu gani ambacho unakumbuka ulishawahi kupigwa fix ukasema hii nimejai?
Unajua huwezi kuviweka akilini yake. Tunadanganya na watu wengi, unadanganya na rafiki yako, unadanganya na ndugu yako, unadanganya na mpenzi wako, yani vitu vingi. So siwezi kuviweka uongo wa mpenzi.
Nataka nisikie uongo wa mpenzi.
Uongo wake labda niongee mkuu, anaweza akamwambia niko hapa nyuma nafika sasa hivi. Alafu labda yuko nyumbani hajatoka, kwa hivyo.
Eh.
Yeah.
Sio zile za nitakuoa.
Hapana. Hapana.
Ushale.
Labda ikifikia hatua ambayo labda tumepanga tuoane afu ikapita, nitaona hilo bonge la kudanganya.
Eh, eh.
Lakini mmepanga lini nyie?
Jamani.
Eh. Mmepanga lini?
Soon.
Ile pete mbona siku hizi unaivua? Ulikuwa unavaa pete?
Hapana. Ile toka ilikuwa ni urembo. Siku hizi sivai pete sana. Sivai pete, siweki kucha.
Au ndoa imeota mbawa?
Haiwezi.
Haiwezi kuota mbawa.
Haiwezi.
Mwaka huu eh?
Sijui.
Mwaka gani?
Sijui. Kwani unanilazimisha?
Kwa hiyo uongo mkubwa ni muda, unaambiwa yuko hapa lakini hayuko hapo.
Yeah.
Sawa, Times FM tunatoka nje mtaa kwa mtaa, tunaenda mtaa kwa mtaa na tunapita mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam, na wewe ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao umepata heshima ya kupewa mtaa unaitwa Nandy Street, yeah?
Yeah. Yeah.
Maeneo fulani hivi. Nataka kwanza nielewe feeling yako ilikuwa vipi wakati ambapo umepewa ule mtaa.
Ni heshima kubwa, sijategemea kiukweli. Yaani kwa sababu nikiwa naenda hilo eneo, nilikuwa naenda tu in normal way. Nikifika pale unajua kwa sababu labda ni msanii, unakuta watoto nini wanakuwa wanakuja wakiona tu gari wanakimbilia kuja kuniona. Kwa hiyo napitisha pitisha pale pipi pipi. Yaani najua kabisa kule ule mtaa kwanza ni karibu na shule. Kwa hiyo kuna watoto wakiniona wanakuja, kwa hiyo nanunua mifuko ya pipi, naenda nagawa pipi. Labda kuna nyumba za jirani ambazo zile za hali ya chini kidogo zile wanakaa kuna wazee wazee na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo labda naweza nikanunua unga, naweza nikanunua maharage nini, kwa hiyo naenda nagawa.
Unagawa.
Ili hali tu ile eneo langu jinsi ninavyoendelea kulitengeneza kuwa kuna walinzi wengi, licha ya wale ambao mafundi ambao wako pale, pia kuna wengine, kwa sababu ni mgeni, siwezi jua ile mtaa ukoje, sijui waizi wakoje. Unajua kila mtu ana waizi wake na nini, na nyimbo ikiwa mpya mtu anaweza kaiba matofali, anaweza kaiba sijui vitasa. Kwa hiyo nikawa najenga so akaona okay, kumbe huyu yuko hivi, so akanigaia, balozi akanigaia mtaa.
Yeah, ni maeneo gani hayo?
Siku nitakapoonyesha nyumba nitataja na maeneo.
Eh. Itakuwa na vyumba vingapi?
Nyumba ina vyumba 5.
Vyumba vitano. Oh yeah. Kizazi sana. Kwa nini vyumba vitano?
Kwa sababu ni ya familia. Nimejenga kifamilia zaidi. Nimejengea wazazi wangu kwao, na siku tu kwa watatu wa kike. Pamoja na hao wanne. Ya, pamoja na wageni.
Haya.
Yeah.
Sawa, na kitu gani ambacho kilikuja? Sawa, inawezekana wewe ni mtu ambaye umetoka katika familia yako imekusupport and stuff like that. Kitu gani ambacho kilikuja mpaka ukasema niwajengee wazazi wangu kupitia kipaji chako cha mziki ambacho kimekulipa mpaka ukaamua kuwajengea nyumba wazazi?
Yeah. Kwa sababu cha kwanza mimi nimetoka familia ya kawaida, labda niseme familia ya chini. And kitu ambacho watoto wengi wana wish, kwa mfano tunakaa na wenzetu, kuna wengine zile yes and yes no, dad and mommy nini, unaelewa, na manyumba hawana stress, umeelewa? Mimi nimekuwa kwenye nyumba ya kupanga mpaka nimekuwa mtu mzima, na ile naishi na wazazi wangu nyumba ya kupanga. Najua mateso ya kudaiwa kodi ukipitisha na vitu kama hivyo naelewa. Kwa hiyo nikaona cha kwanza, kwa nini tusipumue kwenye yale masuala ya kudaiwa daiwa na kodi.
Oh yeah.
Na sisi at least, kwa sababu tuwezi kusema nyumba ni yangu, at least tuseme katika na sisi katika maisha yetu ya duniani tulisha kuaga na nyumba yetu sisi wenyewe.
Yes.
I like that.
Na katika familia Mungu anamchagua mmoja, inaweza kaa ni baba akapata hela akajenga nyumba, ikawa ni mama, ikawa ni dadangu mdogo wangu, lakini Mungu kanichagua mimi kupata kipato. Kwa hiyo nikaona yes, kwa nini tusifurahie familia nzima?
I like that.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
So touching story.
Kizazi sana. By the way, big congratulations for that.
Asante.
Ilionekana we na Ruby kama kuna bifu fulani hivi, sijui chanzo chake kilikuwa ni nini, lakini watu walikuwa wanaona kama vile kufunikana na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Lakini again ikaja kwenye vibe kwamba Ruby sometimes anaweza kaenda kwenye stage au sehemu mbalimbali akafanya cover ya ngoma zako. Nadhani alishawahi kufanya cover ya One Day na Kivuruge na ikawa viral sana, na mashabiki wengi walipenda kile kitu.
Yeah. Yeah.
Ikaanza kuwa inaondoa zile story kwamba Nandy na Ruby hawana beef, lakini bado kuna mashabiki wengine wanaamini zile inaweza kama mnakubaliana tu kwenye cover. Ngoma yenu official ambayo mnaweza mkaingia studio ikawakutanisha wote kwa pamoja bado haijatoka. Mshawahi kuzungumza na Ruby labda kufanya collab na hamjawahi?
No, hatujai.
Kwa nini?
Labda time itafika unajua yuko busy na shughuli zake za muziki na mimi niko busy na shughuli zangu za muziki. Labda management yake na yangu ikianza kufikiria hivyo tatu. Unajua hata kama ni ngoma ni lazima waanze kufikiria management ili waweze kutukutanisha tupange. So naamini labda iko siku tutakuja kufanya.
Sawa. Again, Agosti 29 kwenye akaunti yako ya Instagram ulijirekodi video clip ukawa unacheza wimbo wa Hamisa Mobetto, Madam Hero, na Hamisa alicomment pale. Kabla sijaenda kwenye comment ya Hamisa, kitu gani ambacho kilikuja mpaka ukaamua kushare hiyo clip ambayo ulikuwa unasikiliza na kucheza wimbo wa Hamisa Mobetto?
Well, Hamisa ni rafiki yangu. Hamisa ni rafiki yangu, age mate, tuseme hivyo. And nimependa uthubutu wake wa kutoa nyimbo na kuimba, kwa sababu ni mtu ambaye amenisupport, Hamisa amenisupport sana kwenye Kivuruge, amenisupport kwenye Nogeshe, karibia nyimbo nyingi sana amenisupport, kanisupport sana. So nikaona sio mbaya na mimi kumsupport.
Support gani hiyo?
Support ya nyimbo zangu mimi. Yeah, kupush, kwa mfano kama mimi vile nilivyofanya, she used to do that kwenye nyimbo zangu, kwenye page yake anafanya hivyo. So nikaona ni vyema hata mimi mwenyewe nikifeel kile ambacho.
Sawa, comment yake pale Hamisa Mobetto ilikuwa aliandika kwamba waiting for collaboration with Madam Hero. Yeah? Aliandika hivyo. Sijui kama ulipitia comment, lakini ilitafsiriwa ni kama vile kuna collab yako wewe na Hamisa Mobetto. Ipo au mlishaiongelea?
Hiyo tuiweke kapuni. Labda sijui.
Lakini ipo.
Labda ipo.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho mimi nakijua, una collab na Yemi Alade. Mlikutana way back Nigeria kwenye mashindano ya On the Stage na alionekana kukukubali sana, akashare mpaka clip ya ngoma zako kwenye account yake ya Instagram by then, na mpaka hapo mkawa mnaonekana kama kuna ukaribu fulani hivi, story zipo, najua hiyo ipo, lakini mpaka sasa hivi haijatoka, sijajua kwa nini. And then again kuna collab ya Wizkid, something like that.
Okay.
Yeah. Kwa nini kwanza Yemi Alade mpaka sasa hivi kama vibe yake haipo, au ilikuwa tu ni vibe yenu kwenye Instagram na stories zenu chini kwa chini, hamjaenda studio, hamjafanya kitu?
Vibe ipo, so lazima tuionyeshe kwenye Instagram kwa sababu Melody ni mtu wa kutoa ngoma, kutoa ngoma, anatoa sana ngoma. Yeah, na kwa kipindi kile hata yeye ni mmoja wapo wa mtu ambaye amepush kazi zangu sana kwa njia moja au nyingine.
Yeah, lakini collab ipo.
Collabo ipo.
Yeah.
Unajua kitu ambacho watu hawaelewi, mi ndo kwanza na nyimbo kama 4. Unajua sawa, kuna kwenda international, lazima ujipime wewe mwenyewe. Sitapenda ifike hatua, yani wewe bila yule usingefika, bila yule usingefika hapa.
Umebebwa.
Ngoja jaribu kusimama Nandy kama Nandy nione okay, nitapata nominees. Ninaweza nikapata tuzo, ninaweza labda kwenye YouTube yangu ninaweza nikafikisha viewers milioni 4, milioni 5 kama wengine na kuendelea. Mimi kama mimi nikasimama kama ninogesha vile ni video nzima ni mimi mwenyewe nimeimba, inawezekana. Nikotaka nijipime hivyo ukubwa, nijenge ule ukubwa. At least baadaye hata nikifanya kazi na Yemi, mtu aone sijafanya kazi na jamani yule ni msanii mdogo wa Tanzania, umeelewa, nimemsaidia. Lakini I feel like nimefanya kazi na mmoja dem fulani potential na ana fan base yake kubwa ambayo tukikutanisha ana gain na mimi na gain.
Oh yeah.
Yeah.
Now that wewe sasa hivi Nandy brand yako ni kubwa na muziki wako umesogea, umepata nominations nyingi za Afrima na last year ulishinda tuzo, ina maana kuna hatua ambayo mwanzo ulikuwa unaipigania umeshaifikia.
Yeah. Kweli. Nimeshaifikia.
So kuna hiyo process ya kufanya ngoma na Wizkid na kuna nyingine nasikia Rihanna.
Rihanna. Hapana, Rihanna bado kiukweli, lakini yupo msanii wa Marekani ambaye ndo tuko yani tunakaribia, ni legend kidogo wa Marekani, mkubwa sana lakini ni legend kidogo.
Oh yeah.
Nimefanya naye kazi yangu.
Na vibe ya Wizkid ni nini?
Vibe ya Wizkid ipo, ya Yemi ipo, hizo vibes zipo.
Oh yeah.
Time will tell. Yeah.
Oh yeah, sawa. Ulishauriwa kuingia kwenye ndoa na rafiki yako wa karibu sana.
Nani?
Eh? Si Dogo Janja?
Nani? Kweli.
Yes, alikushauri. Mmeshafikiria labda na nini, na labda kuna mtu kajitokeza, kwa sababu last time kulikuwa kuna vibe ya kipete kidoleni. Yeah.
Anaelewa kwa nini mpaka sasa hivi sijaingia kwenye ndoa au labda bado nipo kidogo, anaelewa.
Ulimwambia
Tuoga tunaongea, anaelewa.
nini ambacho kilitokea?
Sikatangulia yeye ni rafiki yangu, kaonyesha mfano. Tunaangalia angalia mambo yanaendaje. Hapo tutafuata.
Lakini unatamani watoto, right?
Mwanamke yote anatamani mtoto.
Na, sawa. Na Nandy, umekuwa, I mean, kutokuwa hapo kwa tuzo hapa nyumbani Bongo, unahisi kuna shusha labda thamani au nafasi ya kujijua kwamba sasa hivi mimi niko kwenye nafasi gani? Kwa sababu Nandy tumeona ameshapokea tuzo nyingi. I mean moja kati ya tuzo kubwa Afrima, lakini yupo amekuwa nominee pia kwenye tuzo hizo kwa sasa hivi. Lakini ulishawahi kusema kwamba Nandy kwa sasa hivi unajiona kama namba 1 kwenye muziki. So kutokuwepo kwa tuzo hapa Bongo kuna fanya mtu kuto, I mean, wasanii kuto kujijua kwamba uko kwenye nafasi fulani ya muziki.
Amna. Tuzo ni chachu ya kweli ya kujua kazi yako imefika wapi, lakini hiyo sio sababu. Mziki wako ndio utakao kufanya wewe uone uko kwenye nafasi gani kwenye mziki wako, wala hata sio tuzo. Ila tuzo kungekuwa kuna tuzo hapa nchini kwetu ingekuwa inatusaidia sana, na pia ingeongeza chachu ya watu kupigana sana kufanya kazi, kwa sababu unajua aibu kukosa tuzo, ni aibu.
Yeah.
Kwa hiyo ya, lakini kujua nafasi yako mtu unaijua bila hata tuzo. Unajua hapa niko A, B au C.
Na okay. Sawa. Na unazizungumziaje labda tuzo za MEA Awards ambazo zinategemea kuanza sasa hivi kwa ajili ya Afrika Mashariki?
Ni kubwa, ni kubwa. Kwa mfano kwa mfano kama sisi wasanii wa huku Tanzania, sometimes naona kama tunahesabiwa kwamba sio wasanii fulani, yani inakuwa kuna ugumu tofauti na msanii wa South, wa Kenya, si wale ni rahisi sana kwenda international kuliko sisi. Sisi tunaonekana tuko kwenye kitongoji gani, yani tunapigana sana. Lakini tunapopata chance kama hivyo unaiko kwenye nominees ni kitu kikubwa, yani kwamba ni wameku Google haswa haswa kwa okay, kumbe kuna mtu fulani yuko sehemu fulani anastahili, umeelewa ya.
Yes. Haya.
Kwa hiyo inapima uwezo wetu sana.
Na okay.
Yeah. Kizazi sana. Julai 28 Nandy, ulishare hisia zako za wazi wazi kwa Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya ya Kisarawe George Jokate, na ukapost picha yake kwenye IG yako na ukasema Mheshimiwa Kinanda, kumuita Kinanda.
Yeah.
Mimi nimeshamaliza kila kitu inbox yako, wajua navyokufeel, hongera sis sana, I'm proud of you. Kwenye inbox ya Jokate ulimwandikia nini?
Nilimpongeza kwa kitu ambacho amekipata, ni kikubwa sana. Potential yake inaonekana kwa vijana. Mimi mwenyewe niko inspired sana na yeye. Na huwa licha ya yote, yani ni mtu ambaye tuna chat sana, tunaongea sana. Akiniona yani hata nimekosea hata spelling yoyote kwenye Instagram, akiona nini wa kwanza akaniambia, hey, umeandika broken, rudi karekebishe. Hapo hapo anakuwa ni mtu ambaye ananishauri sana.
Oh yeah. Ni ushauri gani ambao ushawahi kupokea kutoka kwa Jojo ambao huwezi kuusahau?
Mara kipindi ambacho ndo naanza aliniambia, I don't know why nimetokea kukupenda sana, unaonekana una potential na kikubwa una heshima, utafika sana mbali and I'm here to help you in anything. Na kwenye video ya Nogeshe alikuwa anataka sana kujua yani like utafanya nini? No, umenoka no like ni maadhi gani? Nahitaji ukiwa unaendelea kufanya video ukue na kukua na kukua ufanye video kubwa.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Najua moja kati ya collab ambayo unaifukuzia kwa hamu sana au msanii ambaye unatamani sana kufanya naye collab, Nyashinski wa Nairobi, Kenya. Kwa nini unamzimika sana Nyashinski?
Namzimia sana, nayo tayari collab naye bado tukutoa ya sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mziki wake
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupush mpaka ukasema huu ni mmoja kati ya watu ambao inabidi niwawinde mpaka niingie naye studio?
ni msanii, unajua Nyashi, Sauti Sol wana live, mziki wa live.
Yeah.
Na sisi huku katika watu ambao wanaishi kwenye mziki wa live, hata show zetu tunazifanya mara nyingi live. Ni mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo nikawa naona kuna combination fulani hivi tukifanya kazi itapendeza, na ilipendeza.
Oh yeah. Sawa. Unaenda Marekani mwezi Novemba mpaka Disemba, almost a month, when Aslay kwenye tour ya yenu, ziara yenu ya Marekani.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa uko nje kwa muda mrefu kwenye tour, ni kitu gani ambacho unakuwa una miss?
Haijai kutokea nimekaa nje sana kwenye tour, lakini nitakachokuwa na miss Sijui kwa kweli. Sijui nitakachukua na miss. Nafurahia kwa sababu naenda kupata experience mpya, mashabiki wapya. And na labda inakuwa ni mara yangu ya kwanza kwa tour kubwa kama hiyo, na especially Marekani ndo mara yangu ya kwanza kwenda. Itakuwa Mungu akitupa uhai, nitakachokimiss nitahakikisha ambacho nahisi nitamiss niwe nimekimaliza kabla sijaondoka.
Ambacho ni
Kuacha ngoma kali inasumbua. And uzuri labda naweza nikasafiri na baby.
Oh yeah.
Exclusive.
Hiyo ndo ambayo ungemisi hiyo.
Yeah. Ndio maana sasa naweza nikamaliza, lakini uzuri naweza nikasafiri na babes. Kingine ya kikubwa kazi, kuacha mazingira mazuri.
Nani huyo?
Sitaki bwana. Wewe chunguza chunguza kipindi hicho.
Anaitwa Star.
Ambaye atakuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha, unajua ndio huyo huyo.
Cha huo mwezi.
Kumbe ni mtu ambaye ni maarufu. Kwa tusipomuona tutajua.
Labda.
Anadondosha dondosha sana vi-comment na nini?
Na hana Instagram kabisa.
Low-key sana.
Okay, yeah.
Hatari sana. Sawa. Kwenye akaunti yako ya Instagram kuna siku moja nadhani ilikuwa ni Agosti 8 actually, yeah.
Unaweka record.
Kuna hiyo siku ulikuwa umepost na ukaandika kwamba nishauri kitu chochote unachohisi niongeze au nibadilishe kwenye muziki wangu. Zilishuka comments nyingi sana. Wewe unafikiri, wewe unakumbuka ni comment gani ambayo ilishuka pale ambayo ushauri wake ulikukata na upi ambao uliufanyia kazi uliupenda?
Mi ushauri ambao nimeiona, sifuatiliagi sana shauri za mbaya mbaya wala siziweki kichwani, lakini nyingi sana tu. Sasa hivi tunataka kucheza, Nandy, sasa hivi tunataka kucheza, tucheze nyimbo inayotoka tucheze hivyo. Yeah.
Kuna mtu alikuja pale chini akakwambia kwamba aliandika, acha nisimseme jina, akaandika kwamba chinja mbuzi 7 kila mwezi. Sawa bana. Alafu kisha chinja mbuzi 7 kila mwezi, fanya dua sana na wagawe watoto ile nyama. Si umetaka ushauri mziki wako uende? Ushakufikiria kwenda kwa mganga na nini?
No, hapana. Kwa mbuzi 7 ili mziki.
Yeah. Na mwingine akakupa ushauri kwamba inabidi ufanye collab na Harmonize. Uliona hiyo? Ulimgusa Harmonize?
Niliona. No, bado.
Comment ya Mona Lisa uliona? Mwigizaji maarufu sana Bongo.
Aliniambia nipunguze si mafuta mdomoni.
Mamda. Kumbe unafuatilia. Unapaka sana lip balm na nini?
Sana. Sana.
Na comments nyingi sana Nandy zimekuwa zinakuja mara nyingi kwenye posti zako, zile clip zako ambazo unakuwa labda unaenda safari na nini, uko sehemu.
Hatari sana.
Nandy ni mtu wa simu sana, ni muda wote yuko busy sana na simu. Comments hizo zimekuwa nyingi sana kwako kwenye page yako, na umekuwa unafuatilia sana comments na kuwajibu pia.
Kweli, kweli.
Ni kitu gani ambacho kinakuwa so special kwa Nandy kwenye simu yake ambacho kila muda ni lazima akiangalie?
Yaani mimi nina magroup mengi sana. Ko napendaga kujua nini kinaendelea, kitu gani kipo na vitu kama hivyo, kufuatilia fuatilia vitu. So sometimes nikiingia naweza ka si chati, lakini nasoma message za kwenye group. Napenda tu zile stories za kwenye group. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana muda wote niko
Sawa. Nandy, fanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
two, two, two. Sijui nisemeje. Okay. Kiu nimeshaikata maana yake nilikuwa napata ma DM, mbona utoi ngoma, utoi ngoma, utoi ngoma, na nilikuwa kweli sina mpango wa kutoa ngoma. Lakini ni aibu hiyo hapo. Wenye kiu kusema tucheze, tucheze, haya tucheze. Nashukuru pia kwa mapokezi ninavyoongea mpaka sasa hivi, ina masaa sijui 21, sijui ni tayari viewers 100,000 audio. Nashukuru comments za kutosha mtaani, nimeanza kupewa maclip.
Yeah.
Yaani nashukuru kiukweli, sijui niwalipe nini zaidi ya kuwashukuru.
Yeah.
Asanteni sana.
Kitu gani cha aibu ambacho kishawahi kutokea katika maisha yako ambacho huwezi kusahau?
Kitu cha ya, kinajulikana, kilitrend sana. Yeah.
Sawa.
Na video itakuwa ni lini Nandy? Kwa sababu umekuwa ni mtu fulani ambaye unaachia audio kwanza, then unakuja unaachia video baadaye, isipokuwa kwenye Nogesha ndio ulegeshea video na ngoma.
Audio ikifika milioni 1 naachia video.
Huwa unatoa kwanza audio, unasubiri video kwa kupima kwanza ngoma imepokelewaje ili uweze utoe video ya aina gani?
No, haini hata kama ngoma isipopokelewa still bado nitatoa tu video, lakini aim yangu audio nilikuwa nataka ifikishe milioni 1 and then ndo nitaachia video.
No, yeah.
Wish you all the best, Nandy, au sio?
Thank you.
Yes guys, we're signing out na Nandy Aibu right here kwenye the playlist. Mimi the MVP Lil Ommy, shout out to Ami Girl, DJ D Slash on 1 and 2, Chris Eno kwenye camera, Alan Donald the producer na Nick Mills.
The playlist.